Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Sauti ya Mzimle, kipindi ambacho natukua nafasi hii kuelimisha na kutahadharisha. Katika kipindi chetu cha mtana wa leo nazungumzia masala ya tofauti ya uganga, yani utabibu, na uchawi, yani uvundifu. Kwa muda wa mwingi uliopita hakukufahamika nini maana ya utabibu ambao ni uganga au ni udaktari wa kienyeji, na nini maana ya uchawi ambao ni uharibifu au ni madhara kwa jamii. Ingawapo zama za nyuma watu walitukulia kama uchawi ni kinga cha kukinga au cha kuzuia mtu kukudhuru, ukajilinda kumdhuru yeye. Zama hizo zilipopita, ikawa sasa watu hawakuweza kutofautisha baina ya uganga na uchawi. Ili leo nikutoe kutu masikio yako au nikuondoe kwenye kiza cha mtana kweupe, nikususue akili yako izindukane. Kuna tofauti kubwa sana baina ya uganga na uchawi au baina ya mganga na mchawi. Watu wawili hawa hawalingani, hawalingani kimaneno, hawalingani kivitendo, yani namaanisha hawafanani. Ingawa ulimwengu umekuja ukawafananisha kutokana na itikadi, wakawaweka ni watu sampuli moja, namna moja, aina moja, lakini leo naubainishia ulimwengu kuwa uganga na uchawi ni vitu viwili tofauti na havikai mahala pamoja. Kwa sababu hiyo, uganga ni udaktari uliostaarabika wenye kutumia mitishamba, dawa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile vitu viswafi vya kumtengezea mtu, kumwokoa au vile vile kumkinga. Vile vile uganga una nafasi ya kutibu maradhi ya kimwili na kiroho, lakini uchawi hauna nafasi ya yote hayo niliyoyataja, ila ni kinyume chake. Mchawi ni mwenye kuharibu, ni mwenye kuua, ni mwenye kutetesha na vile vile ni mwenye kutisha kwa vitendo vyake. Ukitaka usawa, ili usiseme kuwa mchawi na mganga ni kitu kimoja, ni mfano wa kiserikali na kidunia hivi sasa. Wewe huwezi mfananisha askari na jambazi wawe kitu kimoja, ingawa wote wana bistola, wote wamepewa bunduki. Askari ana bunduki, ampewa kwa ajili ya kumlinda mtu mwananchi. Jambazi ana bunduki, ampewa bunduki kwa ajili ya kumdhuru au kumuua mtu mwananchi. Vipi wewe utalinganisha watu wawili hawa waeke mahali pamoja useme wote hawa ni kitu kimoja? Hawawezi kuwa kitu kimoja, la yastawiani mathalan. Hata ukawaweka mahali pamoja watu wawili hawa hawakai pamoja, mmoja atamkimbia mwenzake au mmoja atamchukia mwenzake. Wanapopambana, wanapokaa mahali pamoja, huwa hapana amani na utulivu mahali hapo, kwa sababu Pamekaa mwema na pamekaa muovu. Ni kama mfano wa maji na moto, hauwezi kaa katika chombo kimoja. Ukiweka moto ukachukua maji ukatia ndani ya chombo cha moto, basi maji yatauzima moto. Ukiweka maji kisha ukachukua moto ukautia ndani ya chombo cha maji, basi maji yatazima moto, au moto utazima kwa ajili ya maji. Hauoni kama maumbile haya hayalingani? Mwenyezi Mungu antafautisha baina ulaika hum khairul baria na ulaika hum sharrul baria. Viumbe pia kuna wema na waovu. Mwenyezi Mungu asema wema watakwenda peponi, waovu watakwenda motoni. Na kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba zaujeni, mbea mbili, namna mbili, kizuri kibaya, kike kiume, ndiyo mfano bora kwa kila jambo. Yani huzunisha mimi na huzunika mimi kama Mzimle Kaimu Idarus kuona watu wameutukua uganga wakauweka sawa na uchawi na wakaufananisha na uchawi na wakauita uchawi. Huku ni kutojua, ni kutojua, na huku pia ni ubaya uliofanyika zama za nyuma, wachawi kuacha kazi zao wakatumia jina la uganga. Katika zama ambazo walikuwa wakidhuriwa, wakasema tujitoeni kwenye uchawi, tujitieni kwenye uganga. Imeleta hasara kwa sababu watu walichanganyikiwa, wakawa sasa hawajui mzuri ni yupi, mbaya ni yupi, anayetengeneza ni yupi, anayeharibu ni yupi. Kwa Mungu anayetengeneza ni mtu mzuri, na kwa Mungu anayeharibu ni mtu mbaya. Ukienda kwa mchawi utampata mchawi amejificha kitabia, vitendo vyake ni vasiri sana. Manake mchawi huwezi mjua wewe, aweza akawa ni babako alikuzaa, ni mamako, ni dadako, kakako, mke wako, hata mwanayo na jirani yako aweza kuwa mchawi, lakini kwa sababu hana anachokivaa kama alama uniform, basi wewe huwezi mjua. Lakini huyu mganga kwa sababu ana alama, pengine ana vitu yuavaa, shuka nyekundu, nyeupe, nyeusi. Ukimuona saa nyingine amebeba kitungi au amebeba hirizi au pengine alishika kitu ambacho ni ala, panga wa kukatia, ana tunguri pengine na vitu kadha wa kadha ambavyo ni silaha yake ya kikazi au ni vyombo vya kikazi kama vile pembe na vitu vingine. Utaona mtu wazi kabisa amwita mchawi, na hali ya kuwa wengi katika waganga ni matwabibu, ni madaktari wa tiba za kiasili na ni walimu. Hawajui hata huo uchawi wafanywaje, hawajui. Huwezi enda kwa mganga aliyemtwabibu ukakuta ndani ya nyumba yake kuna vitu vya kutisha. La, utaona vitu vilivyo ndani ya nyumba yake ni vitu vya kupendeza. Lakini mganga mchawi huyu ndio utakayemkuta ana vitu vya kutisha sana. Nenda kwa mganga ambaye ni mtwabibu, utaona atakueleza kuwa mi nataka kila anachokuitisha au anachokutuma ni kitu kiko sawa, swafi na twahara. Atakwambia mimi nataka uniletee msahafu, nataka uniletee yai la kuku wa kienyeji, nataka uniletee dawa ya mtishamba, nataka uniletee mbuzi, nataka uniletee kitambara chekundu cha kuchorewa maandishi, maneno ya kuondolea ubaya, kufunga. Yaani mganga kila anachokutuma hakitishi wala hakiogopeshi, ni vitu ambavyo vapatikana tena madukani. Lakini nenda kwa mchawi, mchawi atakutuma vitu ambavyo havipatikaniwi mtana na vyatisha mno. Atakwambia nenda kaniletee fuvu la kitwa la mtu aliyekufa miaka 40, kaniletee kidole cha mtoto mchanga aliyezikwa jana, kaniletee Damu ya mwanamke ya hedhi aliyoingia kwenye hedhi, ni tumfanyie wino wa kuchorea maneno fulani. Yaani yeye mchawi atakutuma mpaka goti la mtu lililokatwa kwa ajili ya sukari, maradhi ya sukari, mchawi huenda kalinunua kwa madaktari wanaohifadhi, kisha alafu akalitumia katika kazi zake za kutisha au za kutishia. Nahuzunika na nasikitika. Mimi nimeufanya utabibu, nimeufanya ualimu, nimeufanya uganga, miaka ya kufanya kazi hii sasa karibu mwaka 40. Sijaona mimi kitendo changu au jambo langu likahusika na uchawi, ila naona ni tamaduni na dawa za kiasili. Leo watu hawajui kulitofautisha hilo. Aweza akakuona wafanya uganga akasema afanya uchawi, afanya shirki, afanya dhambi, hali ya kuwa kazi niifanyayo mimi hailingani kamwe na hayo. Kazi yangu mimi imebeba shehena ya utamaduni na tiba na dawa. Leo bila kuhofia, mimi nimetendea kazi watu na ulimwengu wao, nikawasaidia afya zao, nikawasaidia uzima wao kwa uwezo wa Mungu. Hadi wa leo watu hawa, mbali ya kuwa ni wenye shukurani kwangu, zaidi ya kuwa niliwataka wamshukuru Mungu kwa elimu alionipa na maarifa, na kwa namna ya wao kuja kwangu kujua kuwa wataka utabibu, udaktari na uganga wake, pasi na kuwa wangeenda kwa mtu mbaya mchawi, wakafanyiwa hayo mazingambwe na wakarogwa, na vile vile wakachukuliwa viungo au wakatiwa katika dini na vyama vya Freemason, kwa wewe utakuwa tajiri, lakini uwe watumika katika kafara za damu na za watu wako. Walijitanasua, yani walijitoa, walijikomboa na kujiokoa kwa kunijua mimi na kunitaka mimi na kuja kwangu mimi, nikawatengezea afya zao na mambo yao. Leo alhamdulillah watu wamenufaika kwa kazi yangu. Mimi kama Mzimle najiona fakhri, naona fakhri ulimwenguni popote ninapotembea. Sionei haya wala uoga kazi yangu, wala siogopei maneno ya watu wasiojua, waliosikia au wanaoambiwa, kinyume cha maumbile ya jambo la mtu. Ni kama wewe kuambiwa mtu fulani ni mbaya na ukakubali ukatangaza ni mbaya, kisha ukaja ukashikwa ukapelekwa mahakamani ukaambiwa haya utaje ubaya wake, ukasema mimi nilisikia, lakini si kuwa wewe una ushahidi wa ubaya ule mtu. Tena pale ukaangukia hatia ya kifungo, ukafungwa kwa sababu hata aliyesema hakueneza, wewe ambaye usikia ukaeneza na ukaharibu. Kwa hivyo kumharibia mtu jina lake na heshima yake, ukawa ni mwenye kuingia kwenye tabu ya sheria na ukahukumiwa kifungo cha kumharibia mtu sifa na jina lake. Leo dunia ya uharibia sana jina uganga, ya uharibia. Hili mimi limeniudhi ndani ya roho yangu na limenighadhibisha, limenikasirisha dhidi ya kuwa tuna mambo muhimu kwa watu na kwa ulimwengu huu kuutengezea, kwani uganga ni ilmu katika ilmu zenye maarifa ya kusaidia mtu au kusaidia mambo ya mtu. Tumewezeshwa, tunasema tumewezeshwa kwa sababu hakuna mganga afanyaye kwa kichwa chake, akili yake, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mungu. Hata yule mgonjwa anapoinuka kitandani akawa mzima kwa madawa uliyompa, kwa maovu na mabaya uliyomwondolea, au kwa kumtengezea aliyoharibika, na akawa sasa yuwaweza teka akaonekaniwa meno yakiwa nde kama vile wengine wenye furaha. Manake sasa mimi nimetengezea dunia, nimetengezea watu, ni mtu bora sana mimi kwa kazi yangu.
Hata serikali iweze ikaeka mikakati ya kusema huno uganga ni udaktari, tuweke kwenye kifungu cha sheria cha Wizara ya Culture ili tuweze kuona manufaa yake, kwa sababu kuna manufaa mengi kwenye uganga. Uganga si uchawi, hili nalikataa, nalipinga, na vile vile natoa tahadhari ya dunia, natoa tahadhari ya dunia, naipa warning dunia, naionya kuwa isifananishe utabibu, yani uganga na uchawi. Havifanani vitu viwili hivi, kama ambavyo haifanani, hayawezi kufanana wala haitofanana asali na subili. Umbile la asali ni tamu na umbile la subili ni tungu. Huwezi sema hata siku moja asali itakuwa utungu, na huwezi sema hata siku moja subili itakuwa tamu. Tutofautishe baina ya zuri na baya, enyi walimwengu. Mwampiga vita mtu ambaye ni muhusika wa himaya yenu. Mimi sehemu zote za mji wa Mombasa nilizokaa nilikabiliwa na vita vya wachawi, au niliwakimbiza wachawi sehemu hizo wakawa wahama kwa sababu ya mimi ninagura mji ule au mtaa ule, wakisema huyu atatuharibia, huyu atatushika kazi zetu, huyu atatuaziri majina yetu. Kama ingekuwa uganga ni sawa na uchawi, basi wachawi wale wangefurahi sana mimi kuwa karibu na wao na kugura katika mji ule wao. Wangeshikamana na mimi na vile vile wangekuwa karibu na mimi na wangefurahi kuwa mwenzao yuko karibu na wao. Kitu gani cha wafanya wao waghadhibike na wakimbie na watoke miji mimi ninapoingia? Mpaka nashukuru baadhi ya watu wamelielewa, wakanifuata watu wazima, wakanambia, Mzimle, wewe ni dawa ukiwa kwenye mji au kwenye nyumba. Sisi kabla hujagura hapa katika mtaa wetu ulikuwa twaminywa usiku, twaona watu watutungulia tukiminywa kweli kweli, na ilikuwa miili yetu si mizima. Lakini tangu wewe ugure hapa katika mji huu, mabukhuri yako, visomo vyako, pamoja na ngoma zako za tiba za utamaduni unazofanya, shughuli zako zote kwa jumla zimeufungua mji mato, na kiza cha usiku hakitishi tena, na watu wabaya hawatufikii kutuminya na kutukata nyele usingizini. Watu walikuwa wakilala, wakiamka asubuhi nyele hakuna sehemu ya kitwa, kumbe wakikatwa nyele usingizini zikienda zikifanywa mambo mabaya. Alama ya kuwa mimi ni mwema, kazi yangu ina jambo jema, ni kuwa pale ninapokutana na mchawi huwa hanipendi. Sasa mtu yoyote katika dunia hii ukimwona anitukia mimi ni mchawi, alisema vibaya mimi ni mchawi, kwa sababu sijamtukulia chake wala sijalala nyumbani kwake. Lakini kwa sababu namuudhi na muharibia mambo yake, au nimemuovertake yale malengo yake mabaya ambayo ilikuwa yakusudia kuyafanya, mimi nimeyaharibu. Nimeona hata majumbani baadhi ya wake niliowaoa mimi nimepigwa vita vibaya sana na familia zao, sababu ni wachawi. Niuliza, uchawi wenyewe ni upi? Ni kwa sababu mimi nilipooa mwana wao nimewaudhi kuwa nimewatukulia kiteweo chao. Kumbe baba wa nyumba ile ataka mwanawe aliyemzaa mwenyewe awe atamlala au atastarehe naye kitendo la ndoa, au atamtomasa kumtezea tezea sehemu za siri, ambabaishe au pengine amlegeze au amfanye sawa na mamake aliyemzaa. So, mimi nimepata vita vikubwa sana kwa baadhi ya familia za wake wangu, kwa sababu nimewanyang'anya nyama. Waswahili wasema ameitukua nyama kwenye mdomo. Si mababa tu ndio waolea watoto wao kwa walikuwa na nia mbaya na mabinti zao, hata mabradha, makaka wenyewe walikuwa wakifanya mambo mabaya na dada zao. Sasa mimi kumuoa dadake nimemzuia, nimemfungia na nimemnyang'anya. Hakuona mwanamke kwake bora zaidi ya dadake. Hauoni haya ni ya kichawi? Huyu mchawi tumtafutaye au nyinyi mnamsema hamumjui nyinyi, kwa sababu nyinyi mwamuona mganga mvaa shuka nyekundu, nyeusi, nyeupe, nyinyi mkazana kwa huyu ni mtu mbaya. Mtu mbaya hajulikani, yuko kwenye jamii. Ndio nikasema aweza kuwa ni damu yako aliyekuzaa na ni mbaya wako. Alinijia mimi siku moja mama mmoja akanambia, ninakuja kwako nataka unisaidie. Nikamwambia nitakusaidia, nieleze shida yako kama ninavyosikiza shida za watu nikizitatua. Akanambia mi nataka uniulie mwanangu afe, nataka umuue mwanangu wa kiume afe. Kamwambia kwa nini nimuue? Akanambia kwa sababu ameoa mke na huyo mke yuwamsikiza, hanisikizi mimi mamake. Sasa kila jambo lake apeleka kwa mkewe na pesa zake yuwala na mkewe. Mimi nilomzaa, nilomsikilia utungu, hataki kunisaidia. Kwa hivyo mimi afadhali tukose sote wawili, yeye akose yule mke na mimi nikose, niulie huyu mwana. Nilishtuka kusikia neno zito kama hilo latoka kwa mama aliyebeba miezi 9 mimba. Na ndani ya akili yangu na kichwa changu na ufahamu wangu niliuona uchawi wa mwanamke huyu. Nikasema watu waona mchawi ni yule abebaye tunguri au aneteza ngoma za kiganga. La, maskini. Mchawi yumumo mumo ndani mwa watu na watu hawamjui kwa sababu hana uniform. Mchawi vitendo, habainiki kwa aina yoyote ya nguo avaayo kwa yeye ni rasmi, vazi lake ni hili. La, mchawi vitendo na mchawi ni maneno, kama alivyosema Mtume swalla salam, wa inna minasihri la bayani. Kuna kitu cha bainisha mchawi au uchawi, kitu chenyewe ni neno linalotoka kwenye mdomo wa mtu. Ikiwa mtu atakuja aniambie mimi ni muue fulani au ni muue mwanawe, natakani kumtafuta mchawi zaidi ya yeye? Mwingine ankuja anaambia nataka umfanye mwanangu wa kike asizae na yule mume aliyemuoa kwa sababu mimi sikumtaka, yeye amemtaka. Nataka umfunge kizazi chake asizae naye kwa sababu hatuitaki damu ya mwanamume yule. Nashindwani mimi kumjua mchawi kwa maneno yake? Hata watu wamsababishie mganga machukivu, wamjaze maneno mabaya, kumbe maskini yeye ndiye anayezuia. Ninapoambiwa fanya hili baya, mimi nikaligeuza, kwa sababu mimi si mchawi, ni mtabibu, ni mganga, ni mwalimu, nikaliweka katika njia sawa. Alikuja bwana mmoja akanambia, kazini kwangu na bosi wangu mimi ni bosi mdogo. Kwa kuwa yeye uhai, mimi sipati kile cheo cha kuwa bosi mkubwa pale kazini. Sasa ninakuletea ile briefcase la pesa, muue. Ukishamuua mimi nitachukua kile cheo chake, nitakuwa bosi mkubwa pale kazini. Na nimeenda kwa waganga wengi, wamechukulia pesa hawakuweza. Nikajua hapa wenzangu wankula pesa, lakini hawana uwezo wa kulifanya hili jambo. Na pia wengine wastahi na uwaje mtu kwa dhulma, sababu mtu ataka jambo lakini sina uwezo wa kumpa jambo hilo, isipokuwa alimwata solemba, Waswahili wasema alimwata ndia panda, kuwa pesa alizila na jambo halikuwa. Basi mimi nikaona nimpe ushauri bora bwana yule, nikamwambia ukiua waweza tukua dhima ya roho ya mtu kwa Mungu kesho, kuwa uambiwe na Mungu ilete ile roho uliyoiua, utaileta kwa Mungu? Aa, siwezi. Nikamwambia basi mimi nitakufanyia lililo bora kuliko kuua. Mimi nitakufanya wewe nikutengeze nyota yako, nikutengeze riziki yako, bahati yako, na nikunawirishe uso wako na kukujengea mapenzi kwa bosi wako, ili ikiwa kampuni yenu itafungua kampuni nyingine ya pili, wewe nawe pia ukafanywe uwe bosi katika kampuni ile, itakuwa wewe ukuwa bosi na yeye umwata pale kwenye ubosi. Liko zuri badala ya baya, nikutengezee zuri. Kampuni yenu ikiwa itafungua branch, hiyo branch itakayofunguliwa wewe upewe ukubwa, uwe mkubwa, na yeye mwate kwenye ukubwa wake. Si lazima umuue, ana mke, ana watoto, ana familia, utamtia katika kumkosesha dunia yake na watu wake. Bwana yule maskini nilipomadvise alilia sana na akaniomba msamaha mimi, na akamwomba Mungu msamaha. Kweli alikuwa amedhamiria kitu ambacho ni cha madhara, ni cha kichawi. Akanambia nifanyie hilo lililo bora, na nikamtengezea nyota, nikamtengezea ruhani wake, nikamtengezea vile vile jauhari yake, akawa na haiba kazini ya kupendwa na bosi wake. Baada tu ya miaka mitatu, ofisi ile kwa kupanuka kibiashara ikafungua branch nyingine, kampuni nyingine kubwa Nairobi. Yeye ndo akataguliwa kama msimamizi wa branch hiyo, na hadi hii wa leo mimi nazungumza na yeye wanisikia, ndiye mkubwa wa kampuni hiyo. Hiyo branch ya Nairobi yeye ndo aisimamia, na akiniona aniamkua kwa mikono miwili na kunishumu sana mikono, akinambia neno hili, Mfalme Kaimu, Mzimle wangu, wallahi wewe ni sehemu ya mazuri yetu, badala ya kwa tungepata watu wabaya tukawa nao. Mimi kwangu siruhusu mabaya, siruhusu mtu kumfanyia mwenzake mabaya, na siruhusu vile vile mtu kutaka kunipa mambo ya kumharibia mtu, na vile vile siruhusu pia kufanya machafu ya kuua, kutoa roho za watu na kuzidhalilisha, kuzipa magonjwa. Kuna watu waugua lakini maskini wamegharamikiwa. Kuna watu wanatoa gharama kuwauguza ili wawe vitandani, na hadi wa leo mtu hatoki katika ICU, jumba la hatari, chumba cha hatari. Kila akizidiwa, ankauka maji, ankauka damu, apelekwa mbio, ende akapate nini? Akajazwe kama linavyojazwa gari petroli, na yeye ajazwe damu, ajazwe maji, kuangaliwe kwa hengwa hengwa ile roho isitoke kwa matibabu. Hakika mimi hili la niudhi, nakasirika sana ninapomsikia mtu amuita mganga mchawi, na nakasirika sana ninapomwona mtu hajui kutofautisha baina ya mganga na mchawi au uganga na uchawi, na nakasirika sana kwa kuwa watu hawaijui kazi bora anayoifanya mganga ambaye ni mtwabibu. Hakika hili la tofautika kwa vitendo hata kwa maneno. Mchawi unaye lakini humjui. Waswahili wasema aliyomumo ya mumo, humjui wewe, ila nitakufundisha. Hata akiwa amevaa kilemba cheupe, mchawi nani? Usije ukasema huyu haiwezekani. Huwezi mtetea wewe mja wa Mungu aliyeumbwa na Mungu ardhi hii, kwa sababu waujua mwili wake, lakini hujui kilichoko ndani ya roho yake. Watu mashehe wakubwa wakubwa wenye kusimamia misikiti wakanikabili, ninakuja kwako nina shida Mzimle, msikitini nataka ondolewa na kamati, na mimi msikitini napata faida nyingi sana pale, napata pesa za mayatima, pesa za kusimamia msikiti, zaniendeshea maisha yangu. Hapo hapo kwenye fungu la Mungu, yeye ndo anapokula, anapodhulumu na anapojiwekea akiba ya mambo yake ya kidunia. Sasa watu baada ya kumjua kuwa yeye afanya hayo, tumuondoeni msikitini. Yeye ambaye alikuwa akinitukana mimi kwenye membar, akiniita mchawi au mtu wa shirki, yuanifuata na kilio kikubwa, anambia nisaidie.
Wazime hawa watu, wasahaulishe, wafarikishe wawe mbali mbali, wasikae kikao kimoja cha kamati wakanambia watanitoa mimi msikitini. Wafanye wawe mbali mbali ili mimi nibakie pale msikitini niendelee kupata manufaa yangu, kwa sababu pale mimi napata kila kitu cha jamii yangu. Namwangalia mtu ambaye alikuwa akiniita mimi mshirikina au akiniita mchawi, yeye kitendo akifanyacho cha shinda ushirikina na uchawi, na watu wamwangalia kwa sura ya kilemba cheupe. Ndio maana wazungu wakasema usikiangalie kitabu kwa uzuri wa kava yake, gamba lake, kifungue ndani uangalie karatasi zake, ndio utakijua hichi kitabu kipya au cha zamani. Lakini mambo kama haya mimi yanihuzunisha. Niliandika jarida wakati fulani baada ya kufanya majadiliano makali sana mimi na hawa maekta wa sinema za Bongo Movie, kwa sababu hili jambo mimi laniudhi. Niliandika hii barua kwa film board ya dunia nzima, si maekta wa kibongo peke yake, hata wa kizungu, wa Kihindi na Kinigeria na wa kilugha iwayo. Nikawa warning. Jarida langu lilikuwa nimeliandika nikaliita World Warning, tahadhari ya dunia. Nilitahadharisha nini bodi ya film au dunia ya ulimwengu wa kuigiza? Wasifananishe uchawi na uganga kuwa ni kitu kimoja, au wasimuite mganga mchawi. Lakini watu hawa kwa vile vichwa vyao havielewi, mpaka ulimwengu huu wa leo nazidi mimi kuwatoa kutu, ila walionielewa nawapa hongera sana. Nilifanya kikao na mzee Majuto, actor wa Bongo Movie za kutekesha, na mwanaye Muhammad. Nilifanya kikao na Madebe Lidai nyumbani kwangu, nikimuelimisha utamaduni wa mtwabibu au wa uganga kinyume cha uchawi. Vile vile nilifanya kikao cha mazungumzo na wengi katika waliokuwa tukiwasiliana nao kwa njia hizi za kisasa za medias kama Hemed Suleimani na wengineo wengi, na niliwafahamisha na wakanipenda sana kwa ufahamu wao kuwa huno uganga si uchawi, na hata nalaumu wanapotumia nafasi ya vyombo vyao kwa umma kuwapotosha, wakatukua vyombo vya mchawi wakawa hawavionyeshi kwa sababu hawana vyombo vya kumwonyeshea mchawi, wakatukua vyombo vya mganga wakavionyesha kuwa ndio uchawi, kama mbwisho, tunguri na vyombo vya kazi, pini, pembe hiyo ya kazi. Hawakujua maana yake ni nini, hawakujua. Na mpaka leo nawatahadharisha madirekta wa hizi filamu zote, hakika wametukosea, wametukosea kule kutuweka mahala pamoja kwa mganga ni mchawi. Hiyo ni elimu ya wazi ya kutojua au ni upofu huo. Kama ingekuwa hawajui, wangenitafuta mimi mtu njuae, wakanifanyia interview, nikawaeleza faida ya uganga na nikawaonyesha ubaya wa uchawi. Wametuharibia, wametuvuruga, na hata baadhi ya watu wasiokuwa wao waigizaji pia wametuvuruga, wametutanganya na wametuchukiza, wametuweka sisi ni watu wa kuchukiwa. Hamujui kazi tuifanyayo. Unapokwenda kwa mtabibu mganga wa kisawasawa, kitu cha kwanza atakachokuelekeza ni Mungu.
Hawezi kukwambia uwezo wa kazi yake anao yeye, ila atakwambia uwezo wa kazi hii ni wa Mungu. Lakini ukienda kwa mchawi atakulekeza katika uwezo wa kiza cha mazingambwe. Atakwambia wewe mpaka ujifanye Mungu mtu, au wewe ni mpaka upate mtanga wa kaburi 40, au wewe ni mpaka ule nyama ya mtu mwanadamu mwenzako. Ndiyo hapo patapatikaniwa jambo litakalo. Lakini wewe ulimwengu gani huu uliomsikia mtabibu mganga akitaka mambo kama hayo machafu? Ila atakuwa naye ni mchawi, amejiingiza katika fani ya uganga kutuharibia jina na kazi, na watu wakaitumia nafasi hiyo kwa vile hawaelewi, hawana ilmu. Na wengi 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 watu ni mazuzu wasiokuwa na kutaka kujua. Mimi namuita mtu zuzu kwa sababu hataki kujua, yeye ataka kusema lisemwalo. Na siku zote wewe ukisikia jambo taka kujua kwa mjuzi anayejua, kisha uangalie, utofautishe uzuri na ubaya wake. Leo vipi wewe uzuri na ubaya wa utanganya wauweka sehemu moja, wakati uganga, utwabibu walinda asli na tamaduni ya mtu. Uchawi au mazingambwe wadanganya, ni kiinimato, ni vitisho, ni vitu vinavyokwenda kinyume na maumbile, lakini wewe ukataka lazima. Mimi nina hakika hakuna mganga anayeweza mgeuza binadamu mbuzi, kwa sababu hiyo si fani yake. Fani yake yeye kutengeneza mwili, roho na mambo ya mtu. Lakini mambo kama haya wayapata kwenye uchawi. Mtu kugeuzwa mbuzi ni uchawi au ni mazingambwe, ni mambo ambayo yatisha kwa hakika. Utembee we na mwenzako ndiani, mkutane na mchawi akugeuzie mwenzako mbuzi, wafikiri wewe utakaa hapo mahali au utakuwa na amani tena roho yako? Utabimbirika, utakwenda mbio na utahofu roho yako. Msimfananishe mganga na mchawi, ni tofauti kubwa sana. Ni tofauti ya moto na maji. Haukai katika chombo kimoja, vitu viwili hivi havikai, ila kimoja kina nguvu ya kumharibu mwenziwe. Lazima moto utazima kwa maji, au lazima maji yatauzima moto. Nataka hawa madirekta wa sinema zote duniani hili walielewe. Natahadharisha ulimwengu, hii ni tahadhari, world warning. Na lawama juu yenu, msitutukane, na vile vile msituharibie kazi, na vile vile msituite katika watu wabaya. Mengine ni mambo ya kudanganya tu watu wayafanya. Angalia mfano bora, sinema hizi za Kihindi, Kizungu na zengine zasema au zaonyesha film ati mtu ankufa akafufuka akatisha akaja akatisha walio hai. Wewe ulisikia lini aliyekufa akafufuka? Roho ikienda kwa Mungu yarudi? Roho ikienda kwa Mungu hairudi. Ambaye hajafa ni Isa ibn Maryam peke yake, na hata akitokeza leo hatotisha kwa sababu hajafa. Lakini kinachokufa hakirudi. Usidanganye. Sasa watu wakawa kwa kuangalia filamu ile ya kutisha waogopana, au watu waogopa maiti leo, kwa sababu filamu nyingi zaonyesha mtu aliyekufa ni maiti amfufuka, anrudi tena antesa watu au amfanya hivi na vile. Haya ni mazingambwe, haya ni mazingambwe. Afaye harudi, afaye ankwenda. Mwenyezi Mungu ameumba kufa ni kwenda, si kurudi.
Labda unaambia amezimia, nusu ya kufa, kupoteza fahamu, mtu aweza rudi duniani. Lakini vipi wewe wasema aliyekufa amfufuka na akaja? Anayeweza kufufua ni Mungu peke yake kwa muujizati, kwa miujiza ya mitume wake ndo akafufua aliyekufa. Lakini huu ulimwengu wa leo, huyo Isa nani ambaye atafufua mwenziwe? Kama si kalabashi, si maneno ya kupambazuana au maneno ya kujipambaza akili. Akili haina la kufanya, sasa yadanganywa. Tuache urongo, tuache urongo, tuache urongo, tufanyeni ukweli. Kila kazi ina manufaa yake, na mimi nasema utwabibu wa kienyeji au uganga, ualimu na tiba za dawa una manufaa makubwa kwa kila mtu, kwa kila mtu. Sababu ya mimi kusema hivyo ni kwa sababu ya kuwa najitetea, na vile vile ni kwa sababu nimeuona uzuri wa kazi yangu, na pia ni kwa sababu ya kuwapa elimu wenzangu. Ikiwa wamepata uganga na uchawi wakautanganya, basi wauwate uchawi, washike uganga, sababu hilo litakuharibia kwa Mungu Mola wako na litakuharibia kwa waja wenzako. Binadamu naye atakuwa akikuita kwa jina la uchawi, hali yeye si mchawi, na hata akaja mbele ya uso wako akakwambia umwonyeshe uchawi, huna uchawi. Sasa utakuwa wewe wazungumzia kitu ambacho huna, kuwa wewe wasifika nacho, itakuwa ni jambo la kudanganya. Udanganyifu si jambo zuri, na kumharibia mtu sifa nzuri alionayo si jambo zuri. Wewe wakashifu uganga, wakashifu utabibu na ualimu, wakati wewe mwenyewe uyafanyayo ni makubwa, ni mabaya, yana fungu lililokatazwa na Mungu. Utaona watu wakishazika, wewe waokota mtanga wa kaburi, watu wakiondoka. Utaona watu kabla hawajaenda kuzika, wewe watu wakimbia msikitini kuswalia maiti, wewe wakimbilia ziarani kaburini kwenda kuteka mtanga kidogo kwenye ufuko wa maiti. Kisha wewe wajifanya wautukie uganga na wakataza watu kwenda ugangani, na vile vile wamchukia mtu aitwaye mganga au anayekwenda kwa mganga. Si kweli, si kweli, kwa sababu hayo uyafanyayo wewe hata si uganga, ni uchawi. Lakini kwa vile umejifita, haubainikiwi na watu, watu wakuona wewe ni kilemba cheupe, watu wakuona wewe ni abidillah, mja katika watu waja wenye kumwabudu Mungu, na maneno yako hayasemeki. Kila usemalo wewe wasema zuri la Mungu na Mtume, mpaka watu hawakutilii shaka, lakini mashaka yako yako katika siri na faragha zako. Siri zako na faragha zako zina uchawi wa kinamna yake, uchawi mkubwa mno. Wewe babako hata mali na una ndugu zako wadogo, na wewe ushika dini, lakini jambo kubwa uliloona ni wewe kuimiliki mali ya babako na kuwazima akili wadogo zako wasidai wala wasitake chochote, wewe wawe wakutakia wewe, wakutaka wewe uwasaidie. Unshika mali, majumba, viwanda, mabiashara, account. Sasa wewe wazima wenzako akili ukwenda kwenye uchawi na wajifanya shekhe, hutaki uganga na hutaki waganga, lakini wafanya uchawi kuwazima wenzako wasidai haki zao, hali ya kuwa aliyekufa atakiwa arithiwe baada tu ya kufa, kila mtu, kila mwana apate fungu lake, haki yake. Lakini mpaka hadi wa leo wewe hujawapa wenzio haki zao. Unzimiliki wewe, wastarehe wewe na mkeo na wanao, nduguzo wateseka, wazunguka mandiani wakiomba, na vile vile wakiwa wanatokewa na shida, wewe ukawatafutie sanda, ndio msaada wako mkubwa, ukiwapelekea wakifa wazikwe. Wewe ndiye mchawi usiokuwa na mustakbali mwema.
Hulinganii mazuri na wewe huoni mabaya ya wenzako, ila wewe wajitakia rabi rabi nafsi, roho yako ile kwenye raha, na roho yako ijitoshelezwe, ijitosheleze, ipate, wenzio wakose. Wewe ni mchawi. Mimi nasema huna uchawi, hauko wazi, umejifita. Ulalae naye, ulae naye ndiye mchawi na humjui. Waswahili wasema kikulacho kinguoni mwako. Lakini mganga ni mtu wa dhahiri, wa wazi, hata akifanya. Ndio maana utaona mganga saa nyingine akiteza ngoma, ateza uwandani bwana, mahali ambapo wazi watu waone. Lakini mchawi hawezi teza ngoma yake uwandani. Mchawi ateza ngoma yake kiza, tena ateza ndani ya majumba ya watu. Nyumba nyingi zina uchawi, nyumba nyingi sana zina wachawi, lakini kunapotoka jua huwa wamevua wingu la kazi yao, huwezi mjua. Utamuona sasa yeye ni mtendaji wa mazuri na ni mtu wa kufanya mambo mazuri. Hata mchawi yuwamfanyia Mungu mambo ya urongo, amwabudu kirongorongo. Watu wakienda msikitini na yeye huenda, wakirukuu na yeye arukuu, lakini usiku au wakati wa faragha, giza, ana mambo iweza yafanya makubwa sana ya kutisha. Zama zake zinapoingia, mchawi hawi mwenzako. Mchawi ni mtu ambaye atakufanyia kitendo, ulikuwa naye mchana, mko pamoja, matembea, mwazungumza, usiku ankuzukia kwa kiza usichomuona, na wewe uko usingizini wa koroma, kwenye dirisha lako alipatikaniwa bwana mmoja amwanga mwenziwe kipenzi chake, lakini siku hiyo ikawa mbayana, akabainikiwa kushikwa uchawi wake. Alizunguka dirisha la rafiki yake saa 10 za usiku akiwa tupu uchi kabisa, kinyumenyume, na akirusharusha vidawa vya rangi nyeusi na mandano. Sasa siku ile ikawa mtoto wa yule rafiki yake hana usingizi, akafungua mlango akatoka kwa ghafla, akashangaa rafiki yake, babangu vituko gani hivi avifanya, na yeye hakai na sisi nyumba moja, lakini ameata nyumba yake saa 7, saa 10 za usiku huu ankuja kwenye dirisha la babangu, yualizunguka uchi kinyume nyume, na huko amwaga madawa na yuwateza matezo ambayo ni ya kiwanga kumwanga babangu. Alipiga ukelele yule mtoto, watu wakaamka, majumba yaliyolala watu yakaamka. Na wajua mchawi ukimfumania hainuki, ni tabu yeye kuondoka. Basi akaganda pale, rafiki akatoka akamuona, majirani wakamuona. Wallahi hata ni jambo hata rafiki mwenyewe hakulitarajia. Kipenzi changu huyu ninayekuwa naye mchana kutwa, tunaisaidiana na tunaishirikiana katika mazuri yote, kumbe ndiye kunguni anayeninyonya damu. Na akikaa na mwenziwe, akimsikiza mwenziwe yale matatizo alionayo ayasemayo, kumbe yeye yuatumilia yale maneno anayoambiwa na mwenziwe silaha ya kumdhuru mwenziwe, na kumbe yeye wajua chanzo cha mwenziwe anavyoteseka, kinachomtesa mwenzake nini, na hakumdhania hata siku moja, isipokuwa bayana. Mimi napenda sana bayana. Mtu yoyote ambaye afanywa ubaya na mwenzake anitafute mimi Mzimle Kaimu Idarus, nimfanyie bayana. Wakati mwenzio akufanya jambo humjui mbaya wako nani, ubainikiwe. Yaani wakati ule walifanya na wewe ulione au utokeze, iwe sasa una ushahidi wa hakika, si wa kusingizia wala wa kuambiwa wala wa kusikia. Bayana ni nzuri. Bayana yamfedhehesha mchawi katika jamii yetu. Tumekaa na kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, hata kina wana na kina wake na waume, lakini wachawi. Kisha Waupiga vita uganga. Uganga si wa kupigwa vita na mtu mzuri, mtu mwema. Uganga una nafasi yake kwa jamii, una tamaduni, walinda nguzo muhimu za mtu, na vile vile wampa ukombozi, uokozi katika njia zisizokuwa za kidini, mtu akaweza kujisaidia katika yale mambo ambayo ni ya kikawaida, na mtu akanusurika, na mtu akahifadhika, na hata mtu akajua ubaya wake na mbaya wake. Ulimwengu huu tunaoishi hivi sasa hatumjui mbaya ni nani, kila tumuonaye ni mzuri. Twamwangalia kwa sura yake, kilemba cha kichwa chake cheupe, na vile vile kwa appearance anavyojitokeza mbele za watu. Lakini mtu huyu huyu huwezi mjua moyo wake, undani wake, wala wakati wa faragha yake akiwa private, wala wakati akiwa aanza siri zake. Kuna siri nyingi za moyo wa mtu mchawi, na huwezi mjua kabisa, huwezi mjua. Hakuwa yeye wakula nyama mbichi ya mnyama kama mbuzi na ng'ombe, bali yeye ala nyama mbichi ya mtu mwenziwe, mwanadamu mwenzake ambaye wakaa naye kikao. Ankufa rafiki yake, alia kama yeye hakuna kwenye mazishi, walia sana, lakini ikifika saa 8 za usiku aweza enda mfukua mwenzake yule aliyezikwa, na yeye akiitikadiwa kwa na huzuni, fulani atahuzunika sana kwa kumkosa rafiki yake, ndugu yake, kipenzi wake, atakuwa mnyonge, alafu yeye ambaye watu wamuona kwa sura hiyo atakwenda fukua mwili wa mwenzake au kate pande la nyama akaule ukiwa mbiti kabla haujaoza. Mchawi ni nani katika jamii? Mchawi ni mtu mbaya. Mchawi ni mtu mbaya. Hata kwa maneno yake waweza mjua, kwa sababu mchawi ana maneno makali sana, yashinda ukali wa kisu, shinda ukali wa kisu na nini na unoaji wake. Mchawi ukikaa naye utamjua kwa maneno yake, ana maneno ambayo ya kuonyesha kuwa yeye ameweza kukutambua wewe kwa mambo fulani ambayo yeye wakuogopea nayo. Utasikia saa nyingine akwambia hunijui mimi, au akwambia wewe huwezekani. Haya maneno mabaya sana mtu kukwambia hunijui mimi, manake wewe ni nani? Si Mungu, lakini ni nani? Haya, wewe huwezekani, mimi wewe huniwezi mimi, ulinijaribu wapi hata ukanijua mimi sikuwezi wewe? Haya maneno ya kichawi ambayo yatisha hakika. Mtu anapokutamkia jitahadhari, jitahadhari. Natoa mwito kwa ulimwengu, kwa dunia na kwa watu wote, wampende sana mtwabibu mganga, wampende sana mtwabibu mganga, sababu ni mlinzi aliyewezeshwa na Mungu kuwalinda wao kupitia vita vya mchawi. Hakuna mwingine aweze kupambana na mchawi. Huwezi mleta mtengenezaji boflo wa bekri, wala makanika anayetengeneza gari, wala askari aliye na bunduki kuja kupambana na kitendo cha uchawi. Maanake mchawi kitendo chake ni cha khifi, ni cha kufitika, hakionekani kwa macho ya mtu. Kwa hivyo anayemweza kumuona kwa vipimo vya ilmu ya Mungu aliyoiweka, maramli na mambo mengine, ni mganga. Mganga yuamuona kama vile kuona television. Na ndio maana mchawi hataki kupishana ndia moja au bega moja na mganga, kwa sababu tu watakapopishana katika bega moja au ndia moja na mganga, huwa yeye tayari amedhoofika, amenyang'anywa, na vile vile si ajabu pia amevundiwa nguvu zake, kwa sababu akitembea nazo mwilini huwa ni akiba na silaha yake. Lakini anapokutana na mganga au mtabibu mwenye tiba za Mungu, basi huwa amenyang'anywa nguvu zake, zimedhoofishwa. Hivyo basi huwa ni mnyonge na huwa yuwakosa kitu katika nguvu zake. Mchawi ni mtu mbaya na mganga ni mtu mzuri, ni mtu mzuri tena ni mtu mzuri sana. Msiwachukieni wala msiuchukie uganga, chukieni uchawi na wachawi. Hili litawapa funzo, ilmu, faida nilionayo mimi kwa ujuzi wangu na yale ambayo nimeyatumikia kivitendo, na mimi mwenyewe hapa niliko mbele ya uso wenu si mchawi wala siujui uchawi ni nini wala wafanywa vipi. Hili ndio ili iwe ni funzo kwa kila mtu kujua kuwa mtabibu au mganga hauhusiani na mchawi. Ni kwa mimi mwenyewe simjui mchawi wala siujui uchawi, sina urafiki naye, ila mimi naona kuna watu wanikimbia, kuna watu waniogopa, kuna watu hawataki niingie katika miji yao na nyumba zao, kwa sababu huwa nawadhoofisha na wanyang'anya na vile vile nawapiga vita. Kwa kazi yangu huwa nawanyang'anya uwezo wao na nawadhalilisha. Sitaki mimi kuona uchawi waitwa uganga wala uganga wafananishwa na uchawi. Ni kosa kubwa hili, ni jambo ambalo limeniudhi mimi nafsi yangu. Mganga kuitwa mchawi ni kumnyima uwezo na kumdhalilisha na kumwata asifanye yale ambayo ni self defense ya kukutetea wewe mwanadamu mzuri kwa wale wanadamu wabaya ambao ni wachawi. Mpaka kufikia hapo, jina langu mwalijua. Katika kipindi changu hichi cha Sauti ya Mzimle, ukitaka kunipata namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186. Tumpende mganga na tumchukie sana mchawi. Mpaka hapo, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Shukran.